Ndugu zangu waandishi wa habari, Mungu ni mwema sana, riziki zinaendelea kufunguka na riziki zinaendelea kupatikana. Leo hii nawatambulisha ubalozi mwingine kutoka kwa duka linaitwa Munira Stylish. Duka pekee ambalo linauza mikoba original, mikoba ya wakina mama original. Achana na kwenda kununua sehemu mkoba ambao baada ya siku mbili tatu tayari umeshaanza kupauka. Ukiangalia mikoba yote hapa ni mikoba ambayo ni original, imetoka katika nchi mbalimbali kama Uturuki. Wewe udogo nadhani unaelewa mikoba yenu inatoka katika nchi gani na nchi gani?
Ni kabisa. Uturuki, Dubai, China, karibuni sana wateja wetu.
Yes, nadhani unaelewa kinachotokea kwa yes.
Yes, pia kuna viatu, crutches, karibuni sana.
Ukitaka kiatu ambacho kiko standard kabisa kutoka Uturuki, quality ambayo watu wengi mastaa wanapenda au watu ambao wanataka kuvaa vitu quality brand ziko hapa Munira Stylish.
Kwali.
Duka lipo Kariakoo, linaelekezana na opposite na yes, ya Big Bon, kituo cha mafuta cha Big Bon.
Opposite. Petrol Station, Big Bon Petrol Station.
Hapa ndipo utapata kila kitu kinachohusiana na mikoba. Nadhani ukiangalia humu ndani unaona vitu vilivyotayari. Hebu naomba uniletee mkoba mmoja ambao wewe unauamini ambao watu wengi wanapenda.
Mkoba ambao upo class, au sio?
Yes, zaidi.
Yes. Kuna chuma hivi hapa.
Umeona vitu hivi? Eh?
Na hapa mtu akiingia hawezi kutoka bila pochi.
Hata ukishika material yake unagundua ni material ambayo original quality kutoka Uturuki. Umeona bana? Umeona vitu hivi?
Pochi za kibabe kabisa.
Sasa watu wengine wakiuza mikoba ikiwa na kamba kama hizi, mwisho wa siku kinachokuja kutokea ni kwamba hizi kamba baada ya siku mbili tatu tayari zinaanza kubadilika rangi na zinaanza kuchubuka.
Hiyo ni Chris Bella.
Lakini hapa Mama Ruby itakuwa ni kiherehere kihede mswede. Huu pia ni ubalozi ambao alitakiwa kufanya mke wangu Mama Ruby, na kwa sababu ya ujauzito wake, lakini bado ataendelea kufanya hapa Munira Stylish. Itakuwa ni kazi yake kuweza kutangaza hii mikoba ya hapa. Mimi kazi yangu itakuwa ni kumbrand na mambo mengine kuanza kuendelea. Biashara ishakuwa kubwa, kwa hiyo naanza kugawa sasa matawi au sio bana, kwa watoto, mke na vitu kama hivyo. Anaitwa Munira Stylish, duka lipo hapa Kariakoo, mtaa wa Msimbazi, inaangalizana, yes, usio lazima ongee Kiingereza.
Yes. Opposite na Big Bon Petrol Station. Oh, okay.
Inaelekezana na kituo cha mafuta cha Big Bon kilichopo Kariakoo. Opposite, ifaa umesoma mwehu wewe.
Wow, hiki kichwa. Yaani hiki ni kichwa, yaani ni hatari hapa.
Hichi ni kichwa. Kichwa kiko kwenye mambo ya kuuza mikoba. Nadhani mnaona panaitwa Munira Stylish. Mambo ni mazito sana. Kuna kila aina, kuna kila rangi, kila aina ya mkoba inapatikana hapa Munira Stylish. Ni wewe tu uje na mke wako, uje wewe na mme wako akununulia, au uje ununue mwenyewe hapa Munira Stylish, opposite petrol station.
Na Big Bon Petrol Station.
Yes.
Pia Instagram napatikana kama Muni Stylish TZ.
Na hilo ndio sala msingi. Naomba waandishi wa habari wote mchukue hili. Tunamweka hapo chini Muni Stylish TZ.
TZ.
Hamna underscore.
Hamna underscore.
Imeunganisha moja kwa moja.
Yes.
Muni Stylish TZ. Nipe nione. Nipe kwenye simu yako niangalie ili usije ukatuingiza maboya. So another one kutoka kwenu waandishi wa habari, naomba tumsupport dada yetu Munira katika duka lake linaitwa Munira Stylish, na tutaendelea kuposti ili watu wawe wanatumia mikoba quality. Master, acheni kutumia mikoba ambayo kiuhalisia inaonekana kabisa ni mmeenda kuchovya chovya tu rangi.
Waache kutumia lonya lonya.
Ni malonya lonya. Malonya lonya nasikia wanauza duka la pembeni hapa. Ni lonya tupu.
Yeah.
Yes.
Muni Stylish TZ.
Sasa wewe naye mwewe usimuona ina underscore.
Underscore Muni Stylish underscore TZ.
Umeona udogo naye. Si ndio udogo atatuingiza kwenye heka heka huko.